Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.
Naitwa Jacie Almasi.
Tuliona mkiongea na mzee, labda maneno gani ambayo wewe ulisikia mzee aliongea?
Sawa. Mzee aliongea kuhusu formation yenye inafunguliwa pale Kikonde. Alihitaji wa vijana wote wa Katalukulu tujitoshe muanga twende tufanye formation pale Kikonde. Ile zaidi ndo cha msingi chenye mzee aliongea cha maana.
Baada ya hapo nini ingine aliongea?
Baada ya hapo mzee akuongeza zaidi ya pale, yani mzee alipenda tu kuonesha batu ile habari, ndio message tu yenye alipasha ya zaidi.
Na ipi kuhusiana na mshahara ambayo mzee hakusikia alisema mambo ya mshahara?
Nilisikia mzee aliongea kuhusu mshahara, alisema eti presida wetu Fatshi Béton eti kwa kila soda yote ile atajitupa kule kwenye formation atakuwa anapokea kumwezi $350.
Alisema namna gani? Na wewe unajisikia kusikia hivi?
Selogisi na mie nilisikia ile message ya mzee wetu pale, na mie nilijisikia courage sana. Msiku zitakuya na mimi naweza nikaangalie kwa magisi nitawafata kule.
Labda neno gani ungependa kuambia mzee William Yakutumba?
Neno naweza kumwambia mzee William Yakutumba ni kusema azidi tu kusisimua vijana wazidi kuingia kijeshi ili wapambanie nchi.
Mimi naitwa Daudi Balange Tiago Silva.
Na hapa tuko wapi?
Hapa ni mwingine ya Katalukulu, groupment ya Batombwe.
Na mzee aliongea mengi sana, labda watazamaji wangependa kujua mzee ameongea nini na nini.
Ndio mzee kweli ameongea mengi kabisa, kirefu kabisa. Alifika hapa tukampokea kabisa kama kawaida. Kama vile kubwa kijiji kapita, alimuita ndani akachukua stafu yake wakamzimana. Baada ya kumzimana hapo, mzee akuishia hapo, akatoka nje akaongea kwamba mimi nataka kwenda, ila kuna message fulani ambayo nataka niache na la siku wa vijana. Hivyo ikiwa kama vijana wapo, waiteni wote waje hapa niwachie message hii. Hivyo hivyo aliwaita vijana wote, nikiwemo nami, sote tukakaa pale. Mzee akaanza kulashia message yake. Mzee alisema hapa kuko formation iko Kikonde, na formation ile ni honorable ni papa president wetu Felix Antoine Tshisekedi ndo ametoa ile kama ofa kwa vijana wetu wa tarafa letu la Fizi kwa kazi ambao wameifanya kabisa kuzuia maadui ambao wametoka huku mbali kuja kutuvamia hapa. Hivyo kufatana na bidii ya watoto wetu wa territory yetu ya Fizi, hivyo vijana hao wamefaulu kabisa kwenye pambano hilo hadi wadui kurudi kabisa. Sasa kufatana na hilo, alipenda kutoa hofu zaidi sana kwa vijana ya kwamba wa vijana watoshe woga. Kwa hiyo kifo ni kawaida na kila mtu ana gari yake, kwa sababu anaona jambo hilo linahofia wa vijana sana, wanajana hofu sana moyoni mwao ya kwamba huenda nikiingia katika kazi ya kijeshi mimi nitakufa. Hapana, sio hivyo. Sio hivyo, unaweza ukawa huna jeshi na kufa utakufa tu, unaweza ukaingia mjeshi na kufa utakufa kweli. Akatoa mfano hai ambao yeye mwenyewe akaufanya, aliingia ujeshi hivyo miaka kadhaa na anatumika na vijana. Ikiwa hata kama una kijana uko kijana kabisa mwenye ujiamini, hautaingia kwenye kuko mzee kabisa. Hivyo alitoa example ya mingi kusema yeye alikaa hapa miaka kabisa iko hapa nani kwenye mwingine yeye aitwa Katalukulu. Hivyo alitoa kabisa shukrani za dhati kabisa, ikiwa kama sisi wa vijana tutajitoa mwanga kabisa, tujitoe kabisa, tujitume na tuingie katika kazi yetu ya kijeshi. Hivyo hivyo haikuishia hapo kabisa, vijana nao hawakunyamanza, walipeleka vidole kabisa, baadhi ya wazee na vijana pia. Kuna wazee ndio walianza kupandisha nani vidole mbele, wakauliza sasa, mimi nina bidii kabisa na nina moyo wa kupambania nchi yangu, lakini mimi nishaenda, eske itakuwa aje? Ndio alisema haina shida, lakini sasa kufuatana na katiba ambayo rais ametoa ni ya kuanzia miaka 50 kushusha hadi miaka 18. Sasa ikiwa kama una bidii mzee, sasa haitakuwa halali kwa sababu ndo katiba gisi imeongea, hakuna mae kabisa. Hivyo ukiwa kama kuna kijana wa miaka 18 hadi miaka 50, kwa vijana hao wajitolee. Hivyo hivyo wanani wa vijana nao wameuliza kabisa, wakauliza sasa hapa kuna baadhi ya wamoja wa vijana ambao wana nia kabisa ya kuingia katika Katika kazi hii yetu ya kijeshi ya kupambania nchi yetu. Sasa ikaonekana hapa kwetu hakuna ni centre hata moja hapa ya jeshi. Sasa itakuwaje sasa? Akasema hey, kama ni hivyo haina shida. Sisi hapa tuna bazi hapa Malinde na tuna bazi Sebele. Ikiwa kama unapenda kuingia, nenda direct Sebele pale utaandikiwa, au nenda Malinde utaandikiwa na utaenda. Na ikiwa kama wewe peke unajiona sasa, mimi na uwezo wangu, haina shida, jitoa hapa hadi Kikonde tu mwenyewe kwa nauli yako, kama ikiwa na uwezo. Ila wao alizungumza kama wana gari zao za kubeba watu hadi Kikonde. Ikiwa sasa wewe unajihisi wewe peke, hapana, mimi sasa subiri subiri, gari zao ni za ukawia. Haya, wewe peke unaenda hadi wapi? Hadi Kikonde, unalipa nauli yako pale. Hale unajensure pale direct na unaingia pale, unaingia mformation. Hivyo hivyo alipenda kutosha mwangaza mkubwa sana pale baada ya formation iko pale. Alizungumzia kuhusu sisi wa vijana, kuna vijana ambao wana vyeti mbalimbali kuanzia madiplome, malisanse, magrade na vingine zaidi ya masomo, yani kadiri na uwezo ambao umeishia wa masomo yako we mwenyewe. Pale kuna formation pale, ile formation ni ya ofisi kuko kutakuwa école des officiers. Maintenant ukipata pale cheti yako ya mzuri pale utatoka huko officier mwenye uko qualifié. Isitoshe haitaishia pale ile ase unakuwa officier qualifié tu pale vile tu, hapana. Utakuwa officier uko qualifié pale, unatoka pale na unaanza pokea makuta yako ya mzuri kwa serikali. Hivyo hivyo haitakuwa ni formation tu baada ya pale ubie unatumika kazi tu ni ya bure, hapana. Alisema ile ni kazi. Kama ni kazi wa vijana wanajaa hivi na hatuna kazi hiyo kabisa. Hata sisi wa vijana tumesupport kwa sababu tumeona ni kweli tunajaa hivi. Tukihesabu vyeti ambavyo vya madiploma ambavyo vimejaa katika mwingine wetu wa Katalukulu ni nyingi sana, lakini vijana hawana kazi. Na ikiwa kama ofa hii imetoka, kwa hiyo ni fursa kwetu sisi kwa kujituma kwa ajili ya kufanya nini, kwa kuingia kwenye kazi hii ya kutetea nchi yetu. Hivyo sisi sote wa vijana naweza kuzungumzia kwa niaba ya vijana wote wa Katalukulu, kwa kweli tumejitoa mwanga kabisa ili tuingie katika formation hii ambayo itakuwa hapa Kikonde. Ndio hivyo wanamtangazaji.
Sasa nimefuata mwanzo hadi mwisho. Kusema kweli mzee ameongea mengi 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 zaidi kuhusiana na hali ambayo inaendelea kwa sasa. Nadhani huyu ni raia ambaye alikuwepo pale, alisikiliza vyote na amezungumza vyote mwanzo mpaka mwisho. Labda nikumbusha kwamba formation ama za mafundisho ya kijeshi iko nafanyika hapo Kikonde kama vile ndugu yetu hapa alivyosema, na vile vile kuna hela ambayo ilitoka serikalini ili kuanza kupokea pesa wazalendo ambao wanatetea nchi yetu. Kusema kweli ndugu yetu hapa ama za raia wa kijiji hapa amezungumza yote ambayo mzee ameongea. Utakwenda kuangalia vitu vingine huko mbele ya safari. Tunakushukuru ndugu.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Kwa majina?
Naitwa Daudi Balangi Tiago Silva.
Habari za muda huu mpendwa mtazamaji wa Tanganyika TV. Kwa jina naitwa Suzana Mbokile, natokea kitengo cha biashara na manunuzi hapa Tanganyika TV. Nipende kuchukua fursa hii kukukaribisha hewe mfanyabiashara kutangaza biashara yako pamoja nasi. Maana katika ulimwengu huu wa sasa, media kama Tanganyika TV ndiyo mahara pekee ambapo unaweza kukuza na kuendeleza biashara yako. Haijalishi ni biashara ipi unayofanya, ina mtaji mkubwa au mdogo. Tanganyika TV inaweza kukuweka karibu na wateja wako na kukuza manunuzi ya bidhaa zako unazouza. Hebu fikiria, hata vikundi vya maendeleo tunawezaje kuendelea bila kujitangaza? Karibu utangaze nasi, hewe mfanyabiashara, mjasiriamali, mwanamuziki, wanasiasa na wengine wote, karibuni sana sana sana. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba zetu za ofisi zilizopo hapo chini. Hata kama una matangazo, Tanganyika TV tunaweza kukutengenezea kwa sababu tuna wafanyakazi na madirekta wabobezi waliobobea katika shughuli za video production na graphic design.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.